Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.
Nikawatabiriia Israeli Akaniambia nilishe kondoo wake mahali. Bwana akuweke mahali kulisha kondoo. Bwana akupeleke mahali. Bwana akupeleke kulisha watu. Bwana akutajirishe ulishe watu. Bwana akufanye uwe mtu anayelisha watu wengine, yaani uwe mtu unayeweza kulisha wengine, uwe ni mtu unaweza kulisha wengine. Wako shekete anasema ni kweli nyie mlikusudia, na utakuwa vile Bwana amesema, na utakuwa vile Bwana alivyosema. Ha, ha, ha. Hata kama wangekununua Waishmaeli. In the name of Jesus, pokea upako huo ukupeleke mahali Bwana amekusudia, na usirudi chini, uendelee juu. Kama ulikuwa umeanza kuwa na afya, uendelee na afya. Hakuna kukonda tena, hakuna, iwe ni kuendelea, iwe ni kuendelea, kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka nafasi kwenda nafasi nyingine. Hapo nyumbani kwako kuwe na vitu vya thamani hapo, kuwe na vitu vya thamani hapo, vitu ambavyo sio vya thamani, vingine unaviuza, vingine unawapa. Jesus. Hiyo ni nafasi ya tatu, uende level nyingine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yaani vitu ulivyokuwa navyo vitaenda vikabadilike, vianze kuja vitu vingine. Vile unaweza upatie wengine na unaweza uhusie wengine, na Bwana akuweke kwenye nafasi nyingine, ukashangae hapo nyumbani kwako pakabadilike, kila kitu kikabadilike, vyombo vyako vikabadilike. Nasema mara tatu, pokea upako mara tatu kwa jina la Yesu. Mara tatu pokea upako ukakuweke kwenye nafasi ambayo hakuna atakaye kushusha hapo. Rakatapakoshate, rokoshate paya mikote paya maketeshe, kila kitu kinawezekana from now. Za nini? Lakini hii ni safari ya no return. Hii ni safari ya no return. Hii ni safari ya no return. Ni safari ya no return. Roko shakataya makoshete. Hata yule mtu aliyekuwa anaenda kumzika alipogusa upako alisimama kwa miguu yake. Niko hapa kwa jina la Bwana Yesu, na leo nikifunga ibada hii, mtu mmoja apokee level nyingine. Hakuna kurudi chini, hakuna kuporomoka, hakuna kuporomosha, hakuna kufa wala kufiwa, hakuna kuanguka, hakuna kushuka. Kama walivyoanza ni kuendelea, ni kutoka utukufu hadi utukufu, ni kutoka nyumba ya kupanga na kwenda kwenye nyumba yako. Ukamate mtu, ukamate mtu, ukamate mtu. Ni ule unaitwa upako wa kubakia juu, ni ule upako wa kubakia juu kwenye 10 bora ya watu wanaoheshimiwa na Bwana, kwenye tatu bora ya watu ambao Yesu anawathamini, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Anamwambia Simoni, ila hakumwambia Mathayo, ila hakumwambia Filipo, akasema Simoni, lakabaya, uchukue upako wa upendeleo, ukawe na maisha mazuri kuliko wanafunzi wenzako, ukawe na nafasi kuliko wanafunzi wenzako. Wote ni wanafunzi wa MDOGO WAKE NA YESU, lakini wewe ukawe na neema nyingine, lakini wewe ukawe na upako mwingine, lakini wewe ukawe na nafasi nyingine. Haijalishi umezaliwa na MDOGO WAKE NA YESU, lakini wewe ukawe tofauti. Nasema receive, receive, pokea, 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 pokea. Na sisi tumekuwepo hapa mwezi mzima, na leo tunaachilia kifurushi kwa watu. Kalabashiketaya makoshete rekete pashekete rabashakariba ya mokoshete. Ni wana wote wachazi, lakini mimi nina neema tofauti, nilipokea tofauti katika jina la Yesu. Nasema pokea tofauti, uwe mtu tofauti, uwe na nyumba tofauti, uwe na uchumi tofauti, uwe na nguvu tofauti, uwe na nafasi Usirudi chini, usirudi chini, usirudi chini. Kiwanja kingine na kuwa na mashamba kararosha na mashaka tena koshete, macho yako yakafunguliwa ukawe na miradi zaidi ya mmoja, na hakuna kushuka chini. Kipato chako kisishuke chini, wasije wakasema aliukosha tena kulia rakakakabaya. Naachilia mgao, naachilia mgao kwa wana, naachilia mgao, naachilia mgao, viwango vinavyopishana, viwango visivyo vya kawaida. Yesu uko hapo, umesimama katikati yetu. Haya, fanya kila moja, fanya kwa kila moja, kwa kila moja, wengine kulingana na kiu zao na wengine kulingana na mapenzi yako Baba wa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, kama utakavyo, kama uishivyo, wanaume kwa wanawake, hata kama ni wanafunzi, lakini ukawa position tofauti tofauti, ukawape position tofauti tofauti, ukawape nafasi tofauti tofauti, katika jina la Yesu Kristo, wafanyie nafasi bila wakutarajia, miujiza ambayo haikujaandikwa, ishara ambazo hazijaandikwa, maajabu ambayo hayajafanyika. Nafasi yako, miungu ya ukoo haitakuweza kwa jina la Yesu.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.